Hello waligani, ndugu mpendwa mfuatiliaji mzuri wa KB TV Online. Leo uko nasi KB TV Online, na kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe, like and comment, na kama unafurahi na news zetu basi usikose kushare na wengine ili wawe wanafamilia kama gisi unavyoenjoy na wenyewe vile vile wapite kuenjoy, yeah, na KB TV Online. Okay, leo tunakwenda kukuletea katika tafiti za KB TV, tunakwenda kukuletea news ambayo Mr Beast na Elon Musk washindwa kuzuia TikTok isifungwe huko nchini Marekani. Nao ni moja kati ya matajiri ambao wanafanya vizuri duniani kwa maendeleo. Ya, tukienda kwenye upande wa Mr Beast ni mmoja kati ya matajiri ambao wanafuatiliwa sana mtandaoni huko YouTube, na ni mmoja kati ya matajiri ambao wanaongoza subscribers wengi ya duniani, ya tuseme dunia nzima. Ya, ni mmoja kati ya matajiri ambao wanaongoza subscribers wengi. Mr Beast ana subscribers, yep, tuseme ana subscribers 346. Yep, na ni mmoja kati ya content creators ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi duniani. Yep, na kutokana na hivyo ni mtu ambaye anafuatiliwa sana sasa hivi duniani. Kwa andika YouTube Mr Beast, basi utakwenda kujua mambo mengi sana kupitia yeye na utakwenda kuona mambo mengi. Mr Beast ni mtu mzuri sana na ni mtu ambaye anaelimisha huko YouTube. Ya, tukaenda kwenye kuongelea Elon Musk, ya labda kuna wengine ambao hawafahamu Elon Musk, basi hapa KB TV ndo kazi yetu, tupo kwa ajili ya kukujuza mambo ambayo ulikuwa uyafahamu, ya kwamba Elon Musk ni mmoja kati ya matajiri na ni mmoja kati ya wawekezaji wazuri tu, yes, na ni mmiliki wa kampuni ya Tesla. Yes, najua mnafahamu gari ambazo zinaitwa Tesla. Basi kama mlikuwa mfahamu mmiliki wa Tesla nani, basi ambaye anamiliki kampuni ya Tesla ni huyo, so mwingine ni Elon Musk. Yep. Elon Musk ndio mmiliki kamili wa kampuni ya Tesla na ni gari ambazo zinafanya vizuri sasa hivi na ni gari ambazo zipo kwenye chart sasa hivi. Yep. Tukienda kwenye always ya gari moja hapo inachukua dola 32,000. Yep. Dola 32,000. Kwa hiyo ukiona mwenzako anatumia gari ya Tesla basi sema huyo kama sio tajiri basi ni bishoni star mkubwa. Muogope bro. Yep, ila tukisema kwenye juhudi au tuseme matajiri hao wawili walijaribu kadri ya uwezo wao mtandao wa TikTok usifungwe nchini humo Marekani. Ila cha mshangao zaidi leo hii TikTok imefungwa nchini Marekani bro. Yaani matajiri hao wamejituma kadri ya uwezo wao mtandao wa TikTok usifungwe, ila cha mshangao sasa Marekani imekwenda kuamua kufuatana na makubaliano yao na China yamekwenda ndivyo sivyo, wamekwenda kuiomba China iwapatie TikTok kwa kumaanisha kuwa makao makuu ya TikTok yawepo Marekani, ila kwa sababu China amekwenda kuibania hapo Marekani, amekwenda kublock kwamba matumizi ya TikTok nchini humo Marekani yamekwisha. Kwa hiyo kama una video yako ambayo ulikuwa umepangilia kuiupload au tuseme ilikuwa ipo kwenye Premiere, itapanda sijui tarehe 20 au tarehe 21 mwezi Januari kuendelea, basi jua video yako haiendi sehemu. Kwa hiyo kama ulikufahamu ndio hivyo, mtandao wa TikTok umefungwa mnamo tarehe 19 mwezi wa Januari 2025 ya nchini Marekani, ya sasa hivi haitumiki. Na tuseme kwamba kuna ma content creators wengi ambao wanaishi nchini humo Marekani, tusema haswa hao ambao wakimbizi ambao wametoka kwenye makambi ambao wanapatikania nchini humo Marekani, wamekwenda kutumia TikTok kama tuseme jukwaa la news kuwajuza ndugu zao ambao wanapatikana kwenye nchi tofauti tofauti, news ambazo zinaendelea nchini humo Marekani na maendeleo yao ya kiafya na maendeleo ya kifedha na biashara. Kupitia mtandao wa TikTok walikuwa wakijisaidia kuwajuza taarifa zao. Kwa sijui wamechukuliaje au wanakwenda watajisikiaje kusikia sasa hivi mtandao wa TikTok haupo nchini humo Marekani. Naumia sana kwa sababu kuna wakina mama ambao wamekuwa wakijifurahisha au tuseme wakitengeneza content zao za kutukanana wenyewe kwa wenyewe, kutengeneza sifa zao wenyewe kwa wenyewe huko TikTok, na wamewekeza hela nyingi kwa TikTok. Sijui kwa sasa hivi wanasemaje. Yep. Na watu wanasubiri neno moja au tuseme neno la mwisho kutoka kwa Donald Trump, rais wa nchi ya Marekani, ambaye atakwenda kutawazwa tarehe au tuseme tarehe 20 ya mwezi wa kwanza au tuseme mwezi Januari 2025.
Ya, na tarehe hizo hizo ndo atakwenda kuingia kwenye White House, tuseme kwenye ikulu lake, na ndo tarehe ambazo watakwenda kuamua kutoa neno la mwisho. Yes, ndo tarehe ambazo watakwenda kutoa neno la mwisho kwa ajili ya maamuzi ya TikTok nchini Marekani inaendelea au ndo mwisho wa kuiona TikTok hapo, kwa sababu ana mambo mengi rais wetu, au tumpe moyaji, kwa sababu anakwenda kukutana na changamoto kwanza ya moto wa California na anakwenda kukutana na issue ya kufungia TikTok. Kwa hapo ni full lawama, full vilio, full malalamiko, kwa sababu akisema afungie hiyo TikTok, najua Wachina watakuwa na maneno ya kumwambia na watu wengi watakuwa na maneno ya kumlaumu, na akisema awekeze mambo mengine, akiachilia California iendelee kuwa kwenye janga kama na lile, basi California watazidi kutoa maneno ya kashfu. Kwa rais wetu tumpe pole, kwa sababu amekutana na mambo ambayo yameenda kuwa ndivyo sivyo. Ya, na tunashukuru kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na utakwenda kujua mengi kwa hiyo kesho ambayo ni tarehe 20 ambao rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Marekani atakwenda kuapishwa na atakwenda kuingia kwenye White House. Basi tuna neno ambalo tutakwambia sisi kama KB TV kuhusiana na kuapishwa kwake na maamuzi yake ya mwisho kuhusiana na mtandao wa TikTok. Basi share video hii na wengine, na usikose kusubscribe, like and comment ili uwe mwanafamilia na uzidi kutupatia company ili tujue kuwa tuna watu. Chao, KB nawapenda sana. Ya, na nyinyi ni kama vile ndugu zetu na ni ndugu zetu, na sasa hivi tupo ndugu na tupo pamoja sana. Chao, goodbye. Have a good day macham. Have a good day macham. You know? Yes, Wamarekani wanasema hivyo, na tuseme ndugu zetu Waswahili wanasema kuwa na siku nzuri rafiki ase.
KB TV Online. Backlash.